JukwaaLaMichezo.
Naam, ni JukwaaLaMichezo awamu hii. Karibu, naitwa Beki wa kupanda na kushuka Geoffrey Mwamburi. Tukianza na taarifa ya kwamba klabu ya Nzoia Sugar ambayo inashiriki katika ligi kuu soka nchini Kenya KPL ilikabidhiwa basi jipya kabisa na Rais Uhuru Kenyatta hapo jana. Rais Uhuru Kenyatta alikabidhi basi hilo jipya lenye viti 52 vya kukalia kwa mwenyekiti wa timu hiyo Beni Joasha wa Mang'oli. Basi hilo litatumika na timu hiyo katika shughuli zao za kimichezo. Kando na gari hilo, rais vilevile alitoa shilingi milioni 2 kwa timu hiyo yenye makao yake katika kaunti ya Bungoma ili ziwasaidia kipindi hiki kigumu cha janga la COVID-19. Na tukisonga mbele ni kwamba matumaini ya klabu ya Bandari FC kumiliki uwanja wenye hadhi ya kimataifa yamepigwa jeki ili baada ya kaimu meneja mkuu wa halmashauri ya bandari nchini Mhandisi Rashid Salim kutembelea uwanja huo na kushuhudia ukarabati unaoendelea. Kulingana na katibu wa klabu ya Bandari ambaye pia anaongoza shughuli za ukarabati huo, na zungumzia Nixon Kibagendi, wadhamini hao wameridhishwa na kazi inayoendelea huku wakiahidi kuendelea kuunga mkono juhudi za kufanikisha zoezi hilo.
Amekubaliana ya kwamba kazi iendelee na hiyo uwanja, ile vitu ambayo tunahitaji siwekwe mara moja. Amesema amekuja in advance, lakini tukimaliza hii mambo ya atakuja kuonana na vijana hapa kwa uwanja kuwaambia wafanye bidii. Kwa hivyo amefurahia sana, uwanja wenyewe umetengenezeka vizuri sana. Hata akiingia nafikiri ni carpet ilikuwa chini, lakini ni nyasi hiyo. Sasa ukarabati, unajua kulingana na serikali hatukimbilii vitu mara moja, italeta hii leta hii, lakini leo yeye mwenyewe ameitimiza ya kwamba kila kitu ile inatakikana so long as iko katika ile utaratibu wa kisheria. Uzuri ni kwamba amekuja mwenyewe na amefurahia sana, uwanja wenyewe iko maridadi kwa sababu nyasi iko sawasawa kabisa.
Mkurugenzi huyo aliandamana na mwenyekiti wa klabu hiyo William Ruto pamoja na mameneja wa idara mbalimbali kutoka KPA ambao ndio wadhamini wakuu wa klabu hiyo. Hata hivyo, itakumbuka kwamba Bandari walikosa kushiriki mechi zake za michuano ya mashirikisho Mombasa mwaka jana kutokana na uhaba wa uwanja wa hadhi ya kimataifa na badala yake kuweza kucheza katika uwanja wa Kasarani jijini Nairobi. Hata hivyo, wasimamizi wa vilabu mbalimbali ukanda wa pwani sasa wanasema kwamba changamoto iliyoko kwa sasa ambapo hakuna michuano mbalimbali ni swala la utumizi wa mihadarati miongoni mwa wachezaji. Hata hivyo, kulingana na meneja wa kiufundi katika timu hiyo ya Hot Desert ama timu ya Hot Desert ambayo inacheza katika ligi ya kaunti ya Kwale, Jumaa Kunifaa, amesema kwamba kwa sasa inawalazimu kuwapigisha mazoezi kiasi wachezaji ili kuwanasua kutokana na dawa za kulevya. Hata hivyo, Jumaa vile vile amesema kwamba ana imani ya kurudi rasmi uwanjani na kusajili wachezaji wapya kwani wengi ni wanafunzi wa vyuo vikuu.
Hakuna games zenye zinaendelea, lakini unajua kila wakati lazima tukue uwanjani ili tuhimize vijana umuhimu wa mazoezi, pia pigepige mazoezi na tuwaonye dhidi ya mambo na mihadarati. Sasa lazima tung'ang'ane kabisa, lakini tunapiga zoezi kidogo kidogo. Tunaangazia nini, mgokaa, bangi na pombe.
Naam, ndivyo mambo yalivyo. Na hivyo tukisonga mbele, mwanamichezo, ni kwamba wachezaji wa mchezo wa draft kutoka kaunti ya Mombasa wameanza kufanya mazoezi ya mchezo huo siku chache tu baada ya serikali ya kaunti ya Mombasa kuondoa marufuku iliyowekwa dhidi ya michezo ya ndani kwa ndani maarufu kama Indoor Games. Hata hivyo, akizungumza na Radio Citizen, katibu mkuu wa Mwembeni Draft Club, nazungumzia Klepa Mwawasi, amepongeza hatua ya serikali ya kaunti hiyo kuwapatia ama kuwapa uhuru wa kuendelea na michezo hiyo, ila kwa masharti anaposhikilia kwamba wako tayari kutekeleza masharti hayo.
Tushaanza, tunaendelea na mazoezi, tunangojea kuona vile tutaweza songa mbele na ile program ambayo ilikuwa tumeanza tayari. Kwa hivyo mazoezi inaendelea hapa Mikindani Primary, hapo gate inaendelea, na kule kwa Mwanzia mazoezi inaendelea, na Bangladesh pia mazoezi inaendelea.
Ni Cleopa Mwawasi, katibu wa timu ya mchezo wa draft ya Mwembeni iliyoko Mikindani, Mombasa, akidhihirisha furaha yake na kuelezea kwamba tayari wameanza kufanya mazoezi ya mchezo huo baada ya serikali ya kaunti ya Mombasa kuruhusu kurejea kwa michezo ya ndani kwa ndani.
Sasa tunangojea tupate wale wa kule kwa Mwanzia na Bangla, alafu ndio tufanye moja sasa ambayo itakuwa ni wale washindi wote, tupate Mikindani 1 na 2 nao. Tunangojea tu mheshimiwa akituambia tayari, tuna fix date, alafu tunakaa tunaifanya.
Mwawasi maarufu kwa jina Deadly amedokeza kwamba wako tayari kurejelea kipute cha kombe la Renson Juma Thoya kilichokatizwa na janga la corona, na tayari timu zote ikiwemo ile ya Bangladesh na kwa Mwanzia wameanza mazoezi wakisubiri mwelekeo wa mwanzilishi wa kombe hilo.
Sisi unajua ilikuwa already tuko na mpango in place ambao ilikuwa already tushaanza ile kick off mechi ya kwanza tulimaliza, ilikuwa ya Mikindani Primary hapa Mwembeni Draft Club.
Sasa ilikuwa next, ilikuwa tunaenda pamoja na yeye kwenda kufanya the same kule kwa Mwanzia. Tukitoka pale tuende Bangladesh. Alafu from there ndo inafanywa moja sasa ya Mikindani as a whole, wale winners wa hapa Mwembeni, winners wa kwa Mwanzia pale, winners wa Bangladesh, wanne wanne, tunaenda final sasa ya Mikindani sasa, ndio alafu tutoke nje ya Mikindani.
Nikiripotia meza yetu ya michezo kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni George Aoko.
Naam, coaches, ni hatua kubwa kwa Nzoia.
Mechi ya Chelsea.
Kwanza Chelsea tumalizana hiyo Chelsea hiyo
Nzoia ni
Unajua taarifa ni nyingi za michezo na inakuwa ni Zenye umuhimu.
Zingatia zenye umuhimu.
Unajua Chelsea tushamalizana nayo asubuhi. Kwa hiyo
sienda saa sports imeisha.
Nzoia ya Chelsea.
kama huwezi ongea maneno ya Chelsea Nzoia amepewa basi na rais.
Lakini hapo kwa basi.
ni vizuri lakini
Wacha niulize.
Uliza basi, mimi siulizi.
Hapo kwa basi. Rais si angeangalia at least kuna timu ambazo ni timu hafifu. Nzoia si ni kampuni.
Ni klabu lakini imesuasua by the way, na sasa hivi wachezaji wako wanapata mshahara na
angetafuta tu katimu kale kanaamuka kanajitengeneza.
Ngoja, there's something that rais alisahau, maybe Waziri Eugene hakumwambia. Hawa wachezaji wa Nzoia sijui mara ya mwisho kupata mshahara ilikuwa lini.
Kitambo sana.
Unaweza wapatia basi na wako tumbo.
Lakini si walipatiwa mita 2.
Watamani kuuza basi wagawanye pesa.
Nasema hivi, sekta ya sukari, unajua wachezaji wengi wanafaa kufanya kwa kiwanda cha Nzoia, sio? Sekta ya sukari ikiimarika, they will not even the president to help them. So nasema rais japo amewapa basi, japo amepatia kitu kadogo kwa kuwasaidia.
Kuna main thing.
Kama wana misaala na
kama the main thing.
Sekta ya sukari.
Usinipatie lunch, Nipatie shamba na uniruhusu nikalime mwenyewe nipande.
Ngoja. Ndio nauliza
hayo na chakula ya mwaka nzima.
Lakini ile basi litawasaidia. Unajua wakitravel unajua lazima watagharamia safari zao. Sasa mafuta kwa wanaweka. Mafuta hizo Watapata mafuta.
watatoa wapi kama wana kazi?
Amefanya kitu kizuri.
Yes.
Wale magavana walienda walifanya kitu kizuri. Lakini tunasema kuwapatia long term solution. Nzoia ifufuliwe.
Ndio.
Hapo ianze kusiagwa.
Hapo na kuunga mkono.
Sawa.
Kabisa.
JukwaaLaMichezo.